Is the fastest way and the easiest way to get out of debt?
Alex, hii kitu ni ngumu. Debt sio mchezo. Especially if debt ilikuwa imekuinua kwa level fulani, eh? Ili utoshane na akina fulani. That, I mean, debt has raised you to a level you wanted to afford life to look like your contemporaries. If things go, I mean, go south for you, Alex, God forbid, one of the most difficult things you'll be finding ni kujaribu kumake your contemporaries kwamba kuambia now you are broke. Ni ngumu.
I know. I know.
Because wanakuita kila outings mwende mukajienjoy.
Tena same, same places.
Same same places. Mshakula, tunajuanga Alex anakuwa, tunakurushia bill na hauna na ile courage ya kuniambia, "Mwatha, do you know I'm broke? Mwatha, do you know, I mean, I'm suffocating in it's so hard." So first of all, accept that your lifestyle is a lie. Tuanzie hapo.
All right.
Just kubali kwamba your lifestyle Is a lie.
is a lie.
Then cut down that lifestyle, because after all, it is that habit that brought you there.
So come to the real life.
Kuja sasa kuwa real.
The real lifestyle that you're supposed to live.
Ni vizuri ulikuwa Natembelea gari, of course, na ilikuwa nzuri. I had one. Na niko na driver hapo na ile siku nilijikuta sasa sina driver na ingebidi nijiendeshe mimi ama nitafute matatu na niridhike. Mtu akikwambia, "Mwatha, tunakutana so and, mahali fulani," nimwambie siwezi make. Ni ngumu, Ale. Ni ngumu.
Ni ngumu.
So first of all, once you accept kwamba your lifestyle is a lie, number two, cut that lifestyle. That habit that brought you there, iondoe. Now you need to be brutal here. Now you don't need to be brutal with anyone. Just be honest with yourself. Like hii haya maisha, ni kweli nilikuwa naishi mitaa mikubwa mikubwa. Naweza hama nikae huu mtaa mdogo nijijenge tena without necessarily looking for sympathy from anyone, because the healing will come from within you.
Is there an easier way, bro?
Sindio?
Eh.
Then kama ni debt, accept na let us list deni zako, uzione hivi: niko na shilingi 10 za fulani, 5 za fulani, 2 za fulani. Tuanzie na hizi mbili sasa, hizi ya chini.
Hiyo ya chini kabisa.
It's one way of paying debt.
All right.
And you can also make it look like a game. You gamify it so that once you do these 2 shillings na umelipa, Celebrate it in a way.
Na imeisha. Okay.